Okay, nikumbushe tu kitu kimoja kama bado hujakifanya, kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii hapa, kisha kuna turn on notification. Yaani ukishabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, itakuja kengele na hiyo kengele unabonyeza mara uno. Utakuwa umetisha kinoma noma. What's trending, what's popping ni watu walikuwa wanajiuliza sana, why Zari all the way from South Africa mpaka TZ? Amefuata nini? Au amefuata Chibu au amekuja Madale? Watu wakaa wana suspect tu, lakini Zari kitu alichokifuata kumbe alikuwa amekuja kufuata dili moja no no no, no sana. La hii ilikuwa ni la diaper za watoto, na mwenyewe alikuja aka announce kwamba yeye ndio official brand ambassador wa Soft Care Diapers, nadhani ndio tunaita Soft Care Diapers za watoto hizo. Lakini akafanya watu wakatokwa na mapovu wengi kinoma noma, mastaa wa kike kibongobongo, na kulalamika kwamba why ametoka nje, ina maana kibongobongo hamna mtu ambaye anaweza akakava hilo pengo, hamna mtu ambaye anaweza akastahili hiyo nafasi, hapana. Lakini mmoja wapo mtu ambaye ametoka na mapovu kinoma noma huyo alikuwa ni Faiza Ally, na Faiza Ally amesema hivi: I know this is gonna look bad for some people, but let me be honest. How stupid Tanzania can be. Mastaa wote wa Tanzania, watu wote wa Tanzania, hamkuona hata mmoja anayestahili kupata dili zaidi ya Zari. Ina maana uhitaji bongo umeisha mpaka tuweke watu kutoka nje. Kwa nini tunawapa kipaumbele wageni, tunajisahau sisi? Mlishawahi kuona Uganda na Kenya wamempa nani dili wakamwacha wa kwao? Eti sasa hivi Mganda na Mkenya wanapongezana na sisi wote tunaonekana hatukufaa. Noeli, you know all the Tanzanian star na uko nao karibu, hukuona anayefahamu? I don't hate Zari but I hate kuona vitu vinavyostahili kupata Tanzania anapewa Mganda. This is no good. Hakuna nchi duniani utaenda ukaona mgeni anapewa kipaumbele zaidi ya mwenyeji, kiasi mpaka ukiwa unasubiri taxi mpaka mwenye nchi apate na wewe ndio unafuata. Najua hater they gonna hate but I don't care. Hivyo ndio unavyoona inastahili. Lakini in a quite long tukamwona kwamba Kifesi amemposti Diamond na kuandika caption moja kama anamshauri hivi akisema hivi: woman and a half, bla zangu Chibu, hivi kweli ndio umekubali huyu mwanamke wa baraka uliopewa na Mungu na akakupa kafamilia kazuri aende? Du, haya bana, akili ni nywele, kila mtu ana nywele zake. As a good friend since day one who will never celebrate your downfall, nisopenda kuona unapotea in any way, mimi nitaendelea tu kukumbusha na kukuombea pia akili zirejee, usije ukakumbuka shuka wakati pamekucha. Hivyo ndo Kifesi alivyomalizia. Na kilichotokea sasa baada ya hapo, da tukaona mafollowers wa Chibudi Chibudenga ni wamepungua. Kucheki vizuri ni kama unfollow Kifesi, au sio? Je, ni kama unfollow kwa sababu kitu alichomshauri au ni vipi? Mimi sijui, labda unaweza kuwa unajua. Pia wewe usisahau tu kutupisha mawazo yako chini ya video hii hapa na kunielekeza ni kwa sababu gani imemfanya Mondi kama unfollow Kifesi, au sio? Pia usisahau kushare na kugonga like video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. I say thanks for the love and support since day uno. Me I'm out here.